Na mtazamaji wa Trend TV bwana, baada ya CHIMAKEKE kuamua kuonyesha sura yake, sasa hivi amekuwa akizungumza kuhusiana na vitu vingi ambavyo vinaendelea katika mitandao ya kijamii, anatoa opinion yake, yani maoni yake kwa namna moja au nyingine. Sasa this time around ni kwamba ameamua kumzungumzia ZUCHU, hususan baada ya ZUCHU kutangaza kwamba ameamua atengane na DIAMOND. Hizi habari bwana zimekuja huku kuna kukiwepo na mambo mengine kwamba inasemekana ZUCHU alikuwa na ujauzito na pia kumekuwepo na fununu au tetesi kwamba tayari ameshajifungua. Sasa jambo ambalo limeshangaza watu ni kwamba imekuwaje ZUCHU amejifungua alafu anatangaza kwamba yeye na DIAMOND basi. Ikiwa pia sababu ambayo imepelekea ZUCHU na DIAMOND kutengana, sababu rasmi exactly ni kwamba bado haijawekwa wazi. Sasa kila mtu amekuwa na maoni yake na watu wengi sana wamekuwa na vitu tofauti tofauti vya kuzungumza kuhusiana na sakata hilo. Sasa huyu hapa CHIMAKEKE naye pia amejitokeza akiwa anazungumzia hilo swala. Nataka hapo umsikilize CHIMAKEKE alichokizungumza kuhusiana na lile ambalo ameamua kulifanya bibie ZUCHU baada ya kutengana na Diamond Platnumz.
Samani, samani, najua nimekosea kukuchiti. Mimi nilifanya siri. Kwa bahati nzuri au mbaya umejua. Umetoka kwenda kumwambia ndugu, mzazi, rafiki, whoever, umekwenda kuwatangazia. Unaniambia, why did you do this to me? Umenizalilisha. Mimi nilifanya siri. Mchepuko uliifanya siri. Baada ya wewe kujua, kila mtu amejua. Sasa nimekuzalilisha au umejizalilisha? Kitu kibaya zaidi, baada ya kujizalilisha unaanza kunizalilisha na mimi. ZUCHU, kaa kwa kutulia. DIAMOND superstar, wewe sio wa kwanza. Amepita kina Wema, kina Zari, kina Tanasha Donna, kina nani anajitaga huyu mtoto wa kike huyu Mobeto, wengi wamepita. Mimi sikufichi, test ya Muni naijua. Yaani test ya Muni inaonekana kutoka kina Tanasha Donna, kina Zari, kina Wema, yaani unamwona kabisa ana test fulani hivi. No disrespect, I respect you, lakini test ya Muni inajulikana. Kakutoa mbali, umekaa hapo Wasafi miaka mingapi? Sipungua 4, ulikuwa upo tu unasubiria kutoka. Hapo ulipofika kwa sababu ya Muni. Yule hawezi kuacha. Kashapigwa matukio sana kipindi cha nyuma. Ana moyo mgumu. Anajua kabisa wanawake wote wanaomfuata ni kwa ajili ya nini? Ni kwa ajili ya nini? Status. Bidii yake na pale alipo. Hata kama ndo wewe mtoto wa kiume, maana it's in our nature kutamani kuangalia angalia. Wewe hutaki tuangalie. Na ndo nature yetu kuangalia angalia. Mimi nataka kuangalia, unaniangalia kama naangalia. Niache niangalie, ndo nature, naumia nisipoangalia. Star, madi wangapi wanamfuatilia? Afa sikojue nje. Hela anayo. Una kitu gani hicho very special mpaka sikojue nje mshikaji? Sikuti mute, vumilia. DIAMOND hawezi kuacha. Lea mimba, unajua mimba inakuja na mambo yake. Mood swing nini, mara sukari, mara pressure, mara sijui utaki, sijui nataka embe, sijui nataka pilipili, sijui nini, sijui kacholi nini. Yaani mimba inakuja na mambo kibao. Kwa hiyo tulia na mimba hiyo. Najua hapo umepanic kwa sasa hivi nina mimba, oh sijui pengine nimenenepa, nimevimba, oh kule nje nitakuwa na watoto. Ni kweli, ila hayo asikushughulishe. Mwacha play pate kama mwanamume, it's in our nature, tuwezi kutulia. Tena kina Mwijaku anaongopea ongopea kwenye mitandao. Mimi nakwambia ni ukweli. Muni anajitahidi sana kuchiti bila kuonyesha, lakini bado mnamfuatilia fuatilia.
Na mtazamaji, nadhani utakuwa unafahamu kwamba moja kati ya story ambazo zina make headline huko mtandaoni bwana ni hii issue ya mwanadada Zuchu. Zuchu bwana ameibua mazito kweli kweli, na kwa kifupi tunaweza kusema kwamba Zuchu ndiye anayetrend sasa hivi, lakini kutrend kwa Zuchu kunapelekea pia vile vile Diamond Platnumz pamoja na timu nzima ya WCB trend, kwa sababu kwa namna moja au nyingine hili swala bwana limewahusisha wote kwa ujumla. Bwana, hii issue imeanzia katika mara tu baada ya sherehe ya kuadhimia miaka 59 ya Mama Dangote. Maana Mama Dangote bwana ilikuwa ni birthday yake hivi karibuni mnamo tarehe 7, lakini akaamua siku ya juzi kufanya party nyumbani kwake kule Madale jijini Dar es Salaam. Sasa katika party ile ambayo Mama Dangote aliamua kuifanya moja kwa moja bwana, jambo ambalo limemake headline zaidi katika party hiyo ni kwamba yani tokea birthday ya Mama Dangote ilivyoanza ni kwamba Zuchu hajajihusisha na lolote, jambo ambalo likawa kama vile limewapa majibu mashabiki na wadau mbalimbali huko mitandaoni kwamba huenda Mama Dangote na Zuchu bwana hakuna maelewano mazuri kati yao. Hivyo basi moja kwa moja ni kwamba wadau wakaanza kufuatilia hili swala kwa karibu zaidi ili waweze kufahamu kwamba nini kinaendelea. Lakini kikubwa zaidi tukawa tunamuona mwanadada mwingine ambaye ameshawahi kuhusishwa katika mahusiano ya kimapenzi na Diamond. Hapa tunamzungumzia Aaliyah. Tukamwona Aaliyah bwana kwa namna moja au nyingine akawa ni mmoja kati ya watu ambao wako karibu sana na Mama Dangote. Aaliyah alionekana akiwa mpaka kuna kipindi tuliona Aaliyah akiwa yuko amempelekea keki Mama Dangote. Aaliyah ameonekana kumjali na kuheshimu au kuthamini siku ya kuzaliwa ya Mama Dangote. Lakini wakati huo huo upande wa pili bwana Zuchu ambaye ndiye mke wa Diamond hatujamuona akijihusisha na lolote. Hivyo basi baada ya hayo yote kutokea, tukaja tukashuhudia bwana siku ile tulikuletea hata hapa Trend TV video tukiwa tunakuonyesha kwamba wakati Diamond anaingia pale Salasa, pale Madale kwa mama yake katika kuadhimisha miaka yake 59 bwana, sasa jambo ambalo tumeliona ni kwamba Baba Levo alikuwa yuko naye pale karibu. Moja kwa moja waandishi wa habari ikabidi wamuulize Diamond kwamba mbona hatumuoni mkeo Zuchu, umekuja mwenyewe, Zuchu hayupo, nini kimetokea au nini kinaendelea? Baba Levo akadakia hiyo mada moja kwa moja akasema kwamba Zuchu ni mjamzito, hawezi akaja hapa na tumbo likiwa juu, mtamkanyaga kanyaga na vitu vingine kama hivyo. Kwa hiyo moja kwa moja Baba Levo akaja ku clear the air kwamba Zuchu ni mjamzito. Kwa hiyo basi kama vile kawa ameua hiyo so kwamba sababu ya Zuchu kutokumwona katika birthday au katika maadhimisho hayo ya miaka 59 ya Mama Dangote, sababu ni kwamba Zuchu ni mjamzito. Lakini katika pati ile bwana, kama umechunguza vizuri au kama ulitazama vizuri kabisa bwana, pale Diamond alikuwa amezungukwa na maex wake wote, karibuni wote tunaweza kusema hivyo, hususan wale ambao wako ndani ya nchi na ambao hawana ugomvi wowote na Diamond. Unajua bwana, sometime Diamond huwaga na tabia tu ya kumove on bila kuwepo na ugomvi. Kwa hiyo maex wanakuwa ni wengi na wengi wao wanakuwa hana ugomvi nao. Kwa hiyo hata kama ukiwa kuna jambo anaweza akawaalika na wakaja. So hilo ndilo tuliloliona bwana katika pati ile ya Diamond Platnumz, katika pati ya Mama Dangote ambapo Diamond bwana, ukiangalia tu kwa haraka haraka ilikuwa inaonekana kabisa wazi kwamba amezungukwa na maex wake karibuni wote, na ni moja kati ya vitu ambavyo vilimake headline. Sasa basi, kama unavyojua Diamond akishakuwa akiwa sehemu moja na maex wake lazima madrama yatakuwepo. Lakini pia kama unavyojua Diamond bwana ni anapenda wadada na pia vile vile wadada bwana ndo kipenzi chao. Hivyo basi katika ile party bwana tukamwona Diamond akiwa anawanyanyua wadada mbalimbali anacheza nao. Kwa mfano, moja kati ya video ambazo zimeenda viral, kuna mdada ambaye Baba Levo alimuita pale kwa ajili ya kwenda kumtunza Mama Dangote, ule dada na bonge moja la shepu. Diamond akawa anafurahi kweli kweli kumuona. Hiyo video ilienda viral kwa mtandaoni kwamba Diamond bwana anaweza karuka na huyo binti.
Lakini pia vilevile tukamwona Diamond akiwa ameenda kumnyanyua Nana Dolls. Umeona bwana eh? Mrembo mwingine huyo mjini anasumbua kweli kweli. Diamond tukamwona ameleta ukaribu na Nana Dolls wakiwa wanacheza pamoja, wanazungumza mawili matatu. Pia vilevile hiyo video imeenda viral. Diamond tumemwona akiwa yuko na Nai Official karibu kabisa Bennett na Nai. Umeona bwana, jambo ambalo pia limefanya hiyo video nayo pia ikaenda viral. Lakini pia vile vile bwana ni kwamba Diamond Platnumz tukamwona na mwanadada anaitwa Officialini, naye pia alialikwa katika ile shughuli, jambo ambalo linafahamika kwamba Officialini pia ni moja kati ya maex wa Diamond Platnumz, pia hiyo ikaenda viral. Lakini ukiachana na hiyo, pia vile vile jambo lingine ambalo limepelekea hii issue ikaenda viral huko mtandaoni ni kwamba kuna yule bidada ambaye alishawahi kufanya video mbili na Diamond Platnumz. Bidada ambaye tumemwona katika video kama vile Yatapita. Bidada yule bwana ameonekana tena na Diamond kwa mara nyingine katika ile party pia alikuwepo na alikuwa amekaa upande wa familia kabisa kule VIP, jambo ambalo pia likaanza kuibua rumors kwamba bwana, vipi, mbona binti amewekwa kule VIP wakati hawa dada wengine wamewekwa upande huu kwa kawaida, kuna nini kinaendelea? Na pia vile vile tunafahamu kwamba kumekuwa na ukaribu au kumekuwa na rumors zikiwa zinaendelea huko mtandaoni kwamba Diamond bwana anamkubali sana huyo binti. Umeona bwana, ndio maana amefanya naye video nyingi kuliko wadada wengine. Hiyo pia ikaenda viral. Sasa baada ya matukio yote ambayo yameendelea huko katika ile party bwana, kama ulivyoona hapa Trend TV tumekuletea ni kwamba Zuchu bwana wala hajapoteza time. Ni kwamba tulivyorudi tu mtandaoni siku iliyofuata bwana, tukakutana na ujumbe mrefu kabisa kutoka kwake bibie Zuchu, na hii bwana, kidogo kwa muda mrefu kidogo Zuchu alikuwa kama vile amewapumzisha wadau, maana aliachaga kabisa haya mambo ya kupaniki akimwona Diamond yuko close na watoto wa kike, lakini this time around naona mambo yamemfikia shingoni. Zuchu bwana ameandika kupitia ukurasa wake wa Instagram kwamba hello my GPG. Hii GPG unaweza ukawa unajiuliza kwamba Zuchu amesema hello my GPG anamaanisha nini? Maana yake ni kwamba hello my good people gang. Hii good people gang ni wale supporters wa Zuchu wanaitwa hivyo. Then Zuchu bwana akaandika hapa kwamba nadhani kumekuwa na maswali mengi juu ya mimi na mwenza wangu. Jibu ni kwamba kwa miaka 6 mimi na mwenza wangu tumekuwa